China imesema iko tayari kutuma ujumbe mwingine barani Ulaya kwa mazungumzo ya kutatua mgogoro wa Ukraine. Haya yanajiri wakati jeshi la Ukraine mjini Kiev likisema limedungua zaidi ya makombora 30 na droni za Urusi usiku wa kuamkia leo. Zaidi na Saumu Njama.
Akizungumza na vyombo vya habari, mjumbe wa masuala ya Umoja wa Ulaya na Urusi Li Hui amesema kwamba safari yake ya Ulaya mwezi uliopita, ikiwa ni ziara ya kwanza ya kutafuta suluhu la kisiasa juu ya mgogoro huo, haiwezi kusababisha matokeo yoyote ya haraka na kwamba walihisi kuna pengo kubwa kati ya pande zinazozozana. Mnamo Mei, Li alikamilisha ziara ya siku 12 katika miji ya Kiev, Warsaw, Paris, Berlin, Brussels na Moscow katika nia ya kutafuta msingi wa pamoja katika vita vya Urusi na Ukraine. Katika uwanja wa mapambano, raia wawili wameuawa leo Ijumaa kutokana na mashambulizi ya makombora katika eneo la Belgorod nchini Urusi linalopakana na Ukraine. Gavana wa Belgorod Vyacheslav Gladkov amesema kwamba vikosi vya Ukraine vilifyatua risasi katika barabara ya kijiji cha Maslova Pristan katika wilaya ya Shebekino ambayo imeathiriwa zaidi na mashambulizi ya hivi majuzi. Kupitia mtandao wa Telegram, mamlaka ya jeshi la Ukraine imesema Urusi ilifyatua makombora ya kasi kwa kutumia droni na ndege za kivita yakilenga maeneo tofauti, lakini yalidunguliwa na kuharibiwa yakiwa kwenye anga ya mji mkuu Kiev na jeshi la ulinzi. Huku haya yakijiri, Rais Volodymyr Zelensky hapo jana alitoa wito kwa wananchi wa Ukraine kuweka wazi makazi ya kujikinga na mashambulizi ya anga muda wote baada ya mwanamke mmoja kuuawa katika mashambulizi alipokuwa akingoja kuingia kwenye eneo la kujikinga. Rais Zelensky ameongezea kusema kwamba serikali yake inajiandaa kwa mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami ya NATO mwezi ujao huko Vilnius na atafanya kila iwezekanalo kuendeleza ujio wa Ukraine katika Umoja wa Ulaya.
Готуємо нові оборонні рішення.
Tunatayarisha maamuzi mapya ya ulinzi wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa anga, usafiri wa anga na maendeleo yetu ya ardhini. Tunatayarisha maudhui halisi ya kisiasa kwa ajili ya mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius. Tunatayarisha kifurushi cha dhamana ya usalama kwa nchi. Tunafanya kila kitu ili kuleta uamuzi wa kisiasa wa Umoja wa Ulaya kuhusu wanachama wa Ukraine karibu.
Безпеки для всієї Європи.
Maafisa wa Urusi wameripoti mashambulizi zaidi ya mpakani kutoka Ukraine na kusema ndege mbili za masafa marefu zilishambulia miundombinu ya mafuta na nishati upande wa kaskazini, lakini hakuna majeruhi walioripotiwa.